Habari, naamini uko salama. Katika uimbaji kuna mtu mmoja anaitwa mwalimu wa sauti. Huyu ni mtu ambaye kazi yake ni kuiangalia sauti yako, kuwa karibu na sauti yako. Sauti inatunzwa. Sasa utunzaji wake unapaswa upate mtu ambaye anaiangalia sauti yako, pamoja na kwamba wewe mwenyewe unaitunza, lakini huyu mwalimu wa sauti anakupa maelekezo ya nini ule, nini unywe, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu mtu ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa mwimbaji kuwa naye au kwaya. Kwaya mnapaswa muwe na mtu huyu mwalimu wa sauti, sio mwalimu wa kwaya. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti. Mwalimu wa kwaya ni mwingine na mwalimu wa sauti ni mwingine. Kwa hiyo katika masomo haya ambayo tunakuwa tunajifunza na wanafunzi mbalimbali ambao mnakuwa mkiyafuatilia, nimependa niweze kuwashauri kwamba jitahidi sana uwe na mwalimu wa sauti ambaye anakuongoza, atakupa mbinu mbalimbali za uimbaji na jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia sauti yako na ikabaki salama. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Kwaya, tafuteni huyu mtu mwalimu wa sauti. Mwalimu wa sauti ni muhimu sana. Katika namba zako kwenye simu yako, hakikisha huyu mtu umemsave, usimkose huyu mtu. Wewe kama kweli ni mwimbaji ambaye unataka ufike mahala fulani, jitahidi sana upate mwalimu wa sauti ambaye atakuwa anakuongoza, anaiongoza sauti yako, anakusaidia katika uimbaji kwa ujumla wake. Ninaamini utakuwa umenielewa na umeuchukua ushauri na utaufanyia kazi. Asante kwa muda wako na Mungu akubariki.